Matei, muda huu sasa usiku, fanya urudi nyumbani kwako. Mwanangu, wala usichanganyikiwe. Wewe ni mwanaume. Swala la Tabitha na Rafa, wote wamebeba ujauzito wako. Na swala la watoto, wote ni damu zako. Hakuna hata mtoto atakayekosa huduma. Wote watapata huduma sawa mwanangu. Wala usiwaze.
Sawa, lakini bado hujanijibu mama. Utakuja kuishi nyumbani kwangu kwa sababu ya Tabitha?
Itanibidi mwanangu. Kwa sababu swala la ujauzito wa Tabitha ni una changamoto nyingi sana. Japokuwa ni moyo wangu pia ni mgumu sana kwenda kukaa na Tabitha. Lakini kama mama sina jinsi. Nitakwenda. Mele, vipi?
Mama, mimi nimekuja kukaa na wewe.
Kwema kweli uko tokako?
Unasemaje wewe?
Kwema, lakini mimi nimekuja kuishi na wewe. Siwezi kuishi mwenyewe mama.
Umekuja kuishi na mama kivipi? Unamaanisha nini? Wewe unakujaje kuishi na mama hapa wakati yeye ana mpango wa kuja kuishi kwangu kwa sababu ya Tabitha? Labda useme umekuja kukaa naye usiku wa leo tu. Una shida gani?
Sasa kaka, kwa nini aje kukaa kwako? Ha?
Ili nimsaidie Tabitha. Kwa sasa Tabitha ni mjamzito.
Ha? Tabitha mjamzito? Ujauzito wa nani? Makubwa haya. Kweli dunia ina mambo. Ukusajabu ya Musa utaona Firauni.
Hakuna.